Wakazi wa eneo la Kariobangi Embulbul wanaishi kwa hofu baada ya kikingi cha stima kilichoinama kwa miaka sasa kuonekana likikaribia kuanguka. Kulingana na wakazi wa eneo hili, kikingi hichi kinaweza sababisha hasara.
Wambui Kanyoro, na niko tu kwa hii posti imeinama, na in fact imelalia nyumba yangu mmoja ya mabati, na tumesema, tumeongea, tumewapigia simu, but they come and they go, they don't do anything.
Jina ni Jonathan Mwangi na nakaa upande wa Kariobangi hapa Embulbul. Shida ambayo tuko nayo ni pole ambayo imekuwa ikilean for quite a long time. We've reported and every time tunapata reference number, but nothing has happened. Of course they've been Kenya Power wamekuwa wakituma watu wanakuja wanaangalia, then tunaambiwa we are coming some other time, which they never come. And mara ya mwisho walituma a team of people ambao walikuja wakaclear majani ambayo ilikuwa imeshikilia hiyo pole na wakasema watakuja kuisimamisha, but they've never come.
Mmoja wa wanakijiji katika eneo hili amedai aliwasilisha malalamishi kwa idara husika, lakini akaelezwa vifaa vya kutumia haziko.
Following up with one of the people ama ofisi kule, niliambiwa kwamba kuna shida ya material, material haipatikani. So that's what we've been doing or we've been waiting for, but every time and especially kama saizi kunanyesha, pole inaendelea ikiinama, because even ukiangalia hiyo pole utaona kuna ingine iko straight ambayo ni ya watu wa internet, but ya Kenya Power imelala almost somewhere close to almost 40 degrees.
Mwangi amedai kwamba wamewasilisha malalamishi yao kwa takriban miaka 8 sasa na suala hili halijashughulikiwa, huku kukiwa na mgogoro kwamba kampuni ya umeme kule Karen inafaa kushughulikia, huku upande mwingine likidai Ngong linapaswa kukarabati.
But I remember in 2021 nili raise hiyo issue kwa email reference ambayo nilikuwa nimepata, but it has been a long, long time. I say it should be over five, close to 10 years. Wanasema watatuma watu, wanatuma. We've had quite a number of response team inakuja, wengine wanasema this is part of shida ya Ngong. Ngong are supposed to be responding. Ngong wakikuja wanasema it's Karen who are supposed to be responding. So we are in a limbo.
Wakazi hao wameomba kampuni ya umeme kufanya haraka iwezekanavyo kutengeneza kikingi hicho kabla kushuhudiwa kwa madhara.
We trust and we hope wataturekebishia juu tunaona hasara ile inaweza kuja if hii kikingi inaweza anguka, inaweza fanya madhara kubwa sana, na kuna hata nyumba za rento ziko hapa nyuma, na for sure hiyo ni kifo tunaonanga tu na macho, na tuko mpaka na watoto wadogo tunaogopanga hata wasishike hizi waya zimeinama, juu unajua vijana ni watu wa kuendaenda, so tunaogopa sana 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 sana.
Hiyo waya hata ikianguka chini, ni waya ya stima itachoma watu, maichome property pia. So those are the dangers we are facing.
Kutoka eneo hili la Kariobangi, jina langu ni Kevin Keitany.